Ziona sana kazi zake na kwa kweli nampa pongezi sana kwa umri mdogo alionao na vitu anavyovifikiri, basi tunaamini tuna msanii mkubwa sana huku baadaye.
Ya, bila shaka utakuwa Sawa kabisa. Na kama ambavyo umesikia kile ambacho amekiimba kuzungumzia nchi ya Tanzania kwa ujumla na yale yote ambayo yanatakiwa sasa mtu aweze kuyafahamu kupitia sanaa.
Yes.
Na hicho ndicho ambacho mtazamaji wa Jaramba Serebuka siku hii ya leo tutazungumza pamoja. Wewe cha kufanya pia unaweza ukapita kwenye mitandao kuhamasisha na kukuza utalii nchini. Nianze tu kwako Kala, ili kwako wewe unalizungumziaje?
Kwa kweli sanaa ina nafasi kubwa sana kwenye mambo yote ambayo watu wanapaswa kupata habari. Kwa sababu kupitia sanaa unaweza kukata, yani kupeleka ujumbe kwa wakati mfupi kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo kama sanaa ikatumika vizuri kwenye kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vyetu, nina imani kubwa kwamba sanaa ina nafasi kubwa sana, pengine inawezekana kuliko kingine chochote kile, kwa sababu sanaa ndio inayopenya kwa urahisi zaidi, na sasa hivi dunia ni kijiji. Yaani msanii wa Tanzania sasa hivi anatazamwa Marekani. Mimi jana nimefanya interview online na watu kutoka ugaibuni, wameona wimbo, wamenitafuta. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo muziki au sanaa kwa ujumla inasafiri haraka zaidi.
Okay. Lakini pia kwenye swala zima la mavazi, ukiangalia wimbo ambao Dynamite ameuimba, kuna ule uhusika wa Tanzania ameuvaa.
Yes. Yeah, kweli. Yes.
Mavazi nayo na nafasi gani katika pia kukuza?
Yana nafasi kubwa sana kwa sababu utalii unaendana na mila na desturi. Watu wanavutiwa kwanza na pengine na mila na desturi za watu fulani. Ndio sasa mtu anaanza kuvutiwa kwamba hawa watu wanaishi hivi, mazingira yao yakoje. Anaanza kufuatilia mazingira. Kwa hiyo inaweza kaanzia kwenye mila na utamaduni. Kwa hiyo mavazi ni jambo la msingi sana, japokuwa bahati mbaya kwa Watanzania bado hatujaji nani sana kwa kimavazi kwamba vazi letu haswa ni lipi. Wamasai peke yao ndo wanatuwakilisha kwa upande wa mtu akimwona Mmasai, lakini Mmasai yuko Mmasai wa Kenya, yuko Mmasai wa sehemu nyingine. Lakini sisi kama sisi ninadhani ni vizuri tukivaa kwenye namna ya uasili kidogo. Ukiangalia wimbo wa Rafiki utaona kuna watu wanacheza mle wamevaa kiasili kabisa, umeelewa? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunajaribu kuweka ili kuhakikisha kwamba at least mtu kama anaona anatokea mbali, anaweza kaona kuanzia pale akaona ule utamaduni akasema, hawa watu wanatokea wapi? Then baada ya hawa watu wanatokea wapi? Then huko wanakotokea kuna nini? Then kuanzia hapo anajua kuna Kilimanjaro, kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, kuna Mikumi na vitu kama hivyo.
Mi bado natamani sana kumsikia Kala akiimba huku kwenye upande wa utalii. Najua kwingine nimekusikia na umefanya vizuri sana, na kile ambacho unakiimba kiukweli tunaburudika na tunajifunza.
Ndio. Ndio.
Kuna hii dhana ya kwamba msanii labda akiimba utalii, masuala ya show, masuala ya nini. Unajua watu vile wanavyovipenda. Hiki wewe kwenye tasnia ya mziki ya hapa nchini, wewe unadhani hilo pia ni moja ya kitu ambacho watu wanakwepa kufanya sanaa kupitia kwenye swala la utalii?
Ndio. Mimi nadhani watu pengine kukwepa kwake labda sidhani kama wanakwepa. Ninaamini labda pengine hakujatengenezwa mipango labda ya maalum ya namna hiyo ya kufocus huku kwamba kwa sababu unajua kwa mfano wizara mimi naamini ina mikakati na mipango na ina katika mikakati yao wanapanga wata promote utalii kwa njia A B C D F G. Kwa hiyo ninadhani kuanzia hapo ndipo kwenye tunapoweza kuanzia. Lakini mimi ninaamini unaweza ukaimba wimbo wa utalii na ikawa bonge la hit song, itategemea na ulivyoufinyanga, kwa sababu hizi idea bana ni kuimba kitu ambacho wanakijua watu. Ngorongoro watu wanajua, Serengeti watu wanajua. Lakini kuimba sasa kukusanya hivyo vitu vyote alafu vije viwe wimbo na mtu avutiwe, apende, asikilize, hapo kuna changamoto. Yaani kama umwambie mtu aimbe wimbo kuhusu ukimwi, mtu umwambie aimbe wimbo kuhusu malaria, umwambie kama mambo mbalimbali ambayo yapo tayari kila mtu anayajua. Kutengeneza wimbo ukawa wimbo ukasikika kama wimbo ni ngumu sana, kwa sababu tayari kila mtu anajua kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo inabidi uje na akili kubwa sana kutengeneza. Kwa hiyo ninadhani hivyo pia ni vitu ambavyo vinaogopesha labda mtu kufanya, lakini mimi naamini unaweza kufanya wimbo wa kuelezea vivutio na ukawa wimbo mzuri sana.
Haina noma, Kala Jeremiah tarejea pia tutazungumza.